Kamwandalia hata mazingira ya baadaye kupita hii bajaji.
Moja, itanisaidia upande wa kilimo.
Juzi tu nimechukua mpaka kodi nimeshalipa.
Ah, mimi sikuamini mara ya kwanza, ila jana ilivyofika ndo niliamini.
E bana, tunakutana kwa mara nyingine tena. Kuna Mtanzania mwingine atajishindia bajaji yake mpya kutoka hapa SportPesa. Kitu tuko nacho hapa, ubashiri wako ndio unaoweza kupa ushindi. Hii ni Shinda Zaidi na SportPesa. Anaitwa Imani Kevin Mbaga, mimi ni Frank Chazi Gibebe.
Na inawezekana Mtanzania huyo amecheza jackpot ambayo mimi kazi yangu ni kukukumbusha usiziache hizi timu 13 zikupite, maana yake jackpot hii fedha ni nyingi kweli kweli. Lakini kwanza kabla ya hapo, acha tuone namna ambavyo mmoja kati ya Watanzania waliojishindia alivyokabidhiwa bajaji yake na kuifurahia.
Mshindi wa draw namba 13 Mwalimu Hassan Fares Isaya kutoka shule ya msingi Mlingoti alicheza na SportPesa na kuibuka na ushindi wa bajaji mpya kabisa. Na leo timu ya ushindi ipo wilaya ya Tunduru tayari kabisa kwa ajili ya kumkabidhi bajaji yake kutoka timu ya ushindi SportPesa.
Inavyokuwa SportPesa, kama umeshinda tu, sio kupitia bajaji, hata pesa, si ndio? Ukishabashiri umeshinda ni nukta hiyo hiyo, unakuta mzigo wako umefanyaje, umeingia na umeshalipa kodi ya serikali, yaani ingie kwa mzee pesa yake, ndio mambo yanakuwa shwari. Malengo yangu ni kuitumia bajaji hii katika shughuli za ujasiriamali. Kwanza tayari bajaji ni mtaji. Kwanza wanangu, ile mambo ya elimu kwa upande wa watoto itakuwa ni mepesi. Pia na mke wangu anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam kule DUCE, na ana mkopo. Kwa hiyo semester zake mbili zilizobaki nafikiri itakuwa ni kiulaini kabisa. Kwa sababu mzee ameshatoboa na bajaji mpya na ni mtaji mkubwa. Na ya tatu itasaidia mama nyumbani sasa, kama ilikuwa sasa nyama iende inaenda sasa.
Mimi naitwa Mwalimu Light Zuberi Tembo, ni mwalimu mkuu katika shule hii ya msingi Mlingoti. Akawa amenipa taarifa, mwalimu mkuu, nimepata habari njema. Habari gani? Akaambia nimeshinda SportPesa bajaji. Akanionyesha message iliyomtambulisha kwamba ni mshindi. Basi nikafurahi na kumpongeza sana, nikamwambia siamini, lakini ulicheza kwa shilingi ngapi? Akaniambia buku tu. Nikamwambia muongo mpaka niione. Kwa hiyo akaenda akanichukulia kwenye smart, akaja akanionyesha leo asubuhi. Na mimi nimefurahi mno. Lakini kubwa, napenda kuwahamasisha Watanzania kwa ujumla na walimu wenzangu kwamba ni vitu hivi unaweza tukadhani kwamba ni vya kubuni au vya kifikra, kumbe ni vitu halisi. Watu wanacheza na wanashinda. Uhalisia wake ni mwalimu wangu huyu, Mwalimu Hassan Fares Isaya kashinda.
Tisha sana Mtanzania, umetisha. Hii ni baada ya kutupia ubashiri na akaingia kwenye draw, mwisho wa siku ameshinda. Jambo hili linawezekana kwa kila Mtanzania ambaye ana simu yake iwe smartphone ama ya tochi, basi yeye ni kupiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Hapo hapo ujumbe utamtaka akubali. Akishakubali basi amefanikiwa kujisajili na timu ya ushindi. Unaweza ukaweka pesa na kuanza kucheza.
Naam, unaweza kuweka fedha na kuanza kucheza. Kumbuka kwamba unapoweka fedha unaweka kupitia pale pale, sio? Unakwenda unabofya tu nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Lakini kama unatumia mtandao wa Airtel na Halotel, maana yake ni kwamba utakwenda kwenye kulipa bili au lipa kwa HaloPesa. Hapo utaweka namba ya kampuni 150888, wakati namba ya kumbukumbu ni 888.
Baada ya hapo ni kucheza na timu ya ushindi ili uweze kuingia kwenye draw ya kujishindia bajaji. Lakini kabla hujatupia ubashiri wako, ufahamu orodha ya mechi za leo ndio uanze kucheza na timu ya kushinda. Unarudi tena kwenye kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Kuna menyu itakuonyesha wapi wewe kusogea kupata mechi kali za leo ili uanze kucheza na kucheza pia hapo hapo kwenye kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza ukamaliza kila kitu, au ukacheza kupitia tovuti www.sportpesa.co.tz. Na njia nyingine rahisi kucheza ni kupakua app ya SportPesa ambayo unaipakua kutoka kwenye tovuti.
Kama umeshacheza, hivi punde tutarejea ili kuichezesha draw na kujua je, ni nani huyu ambaye leo anaondoka na bajaji mpya.
Leo sasa hivi ninavyoongea kuna mechi zaidi ya 100 za kukupa ushindi, huku mamilioni, huku bajaji mpya, tena kwa buku au zaidi. Ndiyo, ngoja nikuonyeshe.
Kwa simu yoyote ya mkononi unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Najua wengi tutachagua tatu moja kwa moja kwenye mechi kali. Naweka ubashiri wangu halafu nasikilizia. Yes! Lakini pia kuna zaidi. Frank Charles Gibebe, habari bwana. Nimeshinda bajaji? Si nilikwambia? Cheza zaidi ushinde zaidi. Namna huu ndio wakati wa kuchezesha draw yetu ya 22 kumpata mshindi anayejishindia bajaji mpya kutoka SportPesa. Naelekea kwenye kitufe cha ushindi. Taratibu. Yes. Mambo yanaanza. Mambo yanaanza. Mambo yanaanza. Tunampata mshindi wetu wa leo ambaye amejishindia bajaji mpya kutoka SportPesa bila kupoteza wakati, na huyu ndiye mshindi wetu. Pap! Na huyu ndiye mshindi wetu wa leo ni 0752098795. Na ndio wakati wa kumtafuta kumjuza habari za kushinda. Yes, hello.
Halo, habari?
Safi, kwema?
Kwema, habari ya kwako?
Unazungumza na Frank Charles Gibebe, napiga simu kutoka SportPesa. Naongea na nani ukiwa wapi?
Ongea na Gabriel Kijuu nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Sasa mimi nakaa Tabata kaka, kwa Walabata.
Una umri wa miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Kaka, mimi ni mwajiriwa kaka.
Aha, sasa nakupa habari za ushindi. Uko tayari kupokea taarifa za ushindi?
Niko tayari mkuu.
Kwenye draw yetu ya 22 wewe ndiye mshindi ambaye umefanikiwa kujishindia bajaji mpya kabisa kutoka hapa SportPesa.
Utani, acha utani, acha utani wewe.
Narudia tena, umeshinda bajaji mpya mpya kabisa kutoka SportPesa.
Da, asante mwanangu, asante sana mkuu.
Tunakutafuta punde kuelekeza ni kwa jinsi gani unaipata bajaji yako. Haya, leo imekuwa zamu ya Tabata hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mshindi wetu Bwana Gabriel amefurahia maisha baada ya kutupia ubashiri wake. Ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Timu ya ushindi inaelekea kwenye mechi kali za leo. Zipo nyingi za kutosha, lakini mimi nataka tujadiliane mtanange unaowakutanisha Croatia dhidi ya England.
Nani yuko nyumbani?
Hapa Croatia, yes, Croatia yuko nyumbani.
Croatia ndio yuko nyumbani eh? Yes. Mimi nawapa Croatia.
Tupe sababu ili tunapotupia ubashiri wetu tujue kabisa huyu jamaa amewapa Croatia kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Tusijitose tu bila sababu.
Nawapa Croatia kwa sababu kwanza ni timu ambayo imekaa pamoja muda mrefu. England naona kama vile bado wana ingawa walifanya vizuri kwenye kombe la dunia lililopita, lakini walifanya vizuri kwa namna ambayo hata wenyewe pia bado walikuwa hawajiamini, na wenyewe wanaendelea kujenga ule ujasiri kwa sababu ya matokeo ambayo wameyapata. Lakini bado kwangu mimi ninajua kabisa kwamba maeneo yale ya Ulaya Mashariki kule ni watu wanaojua sana kulitandaza soka la kisasa, na Croatia ni moja kati ya mataifa ambayo ni vigogo barani Ulaya unapozungumzia kwenye swala la kutandaza soka.
Haya mchambuzi wangu, hayo yalikuwa ya kwako, lakini pia msikilizaji na mtazamaji anayetutazama, bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli uweze kutupia ubashiri wako, lakini pia unaweza ukasogea kwenye www.sportpesa.co.tz ama ukaipakua app ya SportPesa ambayo unaipakua kutoka kwenye tovuti ya sportpesa.co.tz. Ukiona kazi inakuwa kubwa sana, usiache kusikiliza kipindi cha Kabumbu na SportPesa kila Ijumaa saa 2:30 usiku, East Africa Radio, Uhuru FM na Radio 1 Stereo. Leo sasa hivi ninavyoongea kuna mechi zaidi ya 100 za kukupa ushindi, huku mamilioni, huku bajaji mpya, tena kwa buku au zaidi. Ndiyo, ngoja nikuonyeshe. Kwa simu yoyote ya mkononi unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Najua wengi tutachagua tatu moja kwa moja kwenye mechi kali. Naweka ubashiri wangu halafu nasikilizia. Yes! Lakini pia kuna zaidi. Frank Charles Gibebe, habari bwana. Nimeshinda bajaji? Si nilikwambia? Cheza zaidi ushinde zaidi. Unabofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu we mwenyewe unajua ukishabofya hapo unaenda kufanya nini.
Lakini ukumbuke tu, mimi nakumbusha tena, jackpot. Hii jackpot inakuhusu, na mimi leo nikukumbushe kuhusiana na bonus. Maanake timu 10, 11 au 12 kati ya hizo 13 ukipata tu unapata bonus.
Anaitwa Imani Kevin Mbaga, mimi ni Frank Charles Gibebe. Kumbuka kucheza na timu ya ushindi ni kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea.
Na timu ya ushindi siku zote sisi tunasema cheza zaidi, shinda zaidi.
SportPesa, make it count.